Wala kueneza mifarakano. Wanjiku Wanjiru ndiye mwandaaji wa taarifa hiyo na wala si aliyetia sauti. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake imewekeza kisawasawa katika sekta ya elimu ili kuwapa wanafunzi msingi thabiti wa kuboresha masomo yao. Hata hivyo, rais amesema kwamba ipo haja ya kuwalinda wanafunzi dhidi ya watu wenye njama telezi wanaolenga pia kuvuruga mustakabali wao, kauli ambayo inaashiria gumzo la tamthilia Echoes of War ya shule ya upili wa wasichana Butere. Aliyesema haya katika eneo la Kapngetik, Keiyo Kusini kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika eneo la Kapngetik, eneo bunge la Keiyo Kusini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Rais William Ruto amesema serikali yake imefanya mageuzi katika sekta ya elimu ili kuboresha mustakabali wa wanafunzi. Hata hivyo, alisema serikali haina budi ila kuwalinda wanafunzi dhidi ya hiana.
We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be.
The whole country, mimi na watu ya my generation na wengine kidogo juu yangu, ati sasa kwa sababu sisi tulifaidika kupitia wazazi wetu na ile guidance ya kanisa, ati sasa sisi tumerudi, badala ya kuonyesha watoto yetu ile tunaonyeshwa, sisi ndio tunaambia watoto, watoto fanyeni vile mnataka. Ati watoto wetu hawatafunzwa vile wanataka, ati hawataonyeshwa njia yenye watafuata. This is selfishness, Your Excellency, and it's the selfishness of the highest order.
Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanaharibu usalama wa nchi wakisema kwamba it is their right kutoa matusi, kusababisha vurugu, kuleta uchochezi. Those people must remember that in as much as you want your right to be respected, you must also respect our rights. Those of us who believe in unity, cohesion, peace and umoja ya Wakenya wote.
Alikadhalika, rais alisema kwamba wameweka mikakati kabambe ya kupalilia uwezo na talanta za wanafunzi kwenye nyanja mbalimbali.
We want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be.
President wetu amefanya bidii, na hiyo bidii tunaiona kwa mambo mingi. Mambo ya stima nafikiri nyinyi mnaona tayari, najua huko kwetu iko, hata huku iko. Mambo ya maji, mambo ya barabara.
Vilevile, kiongozi wa nchi alisema kwamba amekabiliana na matapeli kwenye sekta ya kilimo waliolenga kupunja wakulima jasho lao.
Mambo ya kahawa tumesafisha. Wale walikuwa wamekwama huko tumewaondoa. Na tumesema mambo ya kahawa sasa hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu mmoja ako na leseni nne. Yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi na ni mtu mmoja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha.
Our president nafasi afanye kazi na kazi itafanyika. Mambo ya SHA tunatakiwa tufanye registration.
Huku mdahalo kuhusu shule ya upili ya Butere ukiendelea, Askofu Jackson Kosgei amesema ipo haja ya kuangalia swala zima kwa jicho la tatu.
The law enforcement agencies got a right under law to implement the law if it is preempting or protecting. Now, did they do it with the right orders? Is something that must be subjected to investigation. Number one. Number two, why, how did it get up to where it did? Who taught these children this thing? Who prepared? When you say the echoes of war in itself is sensational. It's sensational enough to make everyone to say, hi, what is this? So where was everybody when this was prepared?
Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.